Fidia hizi zitakuja, kawia ufike, wanasema Waswahili, lakini zitakuja, hakuna atakayedhulumiwa. Zikija, ninawaomba, ninawahimiza na ninawashauri tukazitumie vizuri. Kwa hiyo mkafanye matumizi sahihi ya hizo fedha. Tatu, kujihami na shida za njaa na kadhalika. Ningeshauri miradi michache ya ufugaji hata wa kuku, wa mbuzi, lakini pia miradi ya mashamba hata ya miti, mitiki, ukapanda shamba pori lako hivi, ukapanda mitiki. Dodoma sisi tuna zao adhimu dunia nzima, zabibu, tunavuna mara mbili kwa mwaka. Ukawa na eka zako mbili za zabibu ambazo baada ya miezi 18 kila eka moja inakupa minimum ya milioni 7 mpaka milioni 10. Wekezeni kwenye elimu za watoto wetu. Huku tunakoenda tusipowekeza kwenye elimu, na mimi nasema elimu ya dini na elimu ya dunia. Usipowekeza kwa watoto wako utakosa moja wa kukusaidia kwa siku zijazo, utakosa. Lakini pili, mustakabali mzuri wa familia yako utakuwa umeuharibu.
Lakini kwa wale watu wa Vikonje, aliyetoa kibali tujenge sekondari na michango ni huyu mkuu wa wilaya anayeongeza hivi. Tumpigie makofi. Usiwe na mashaka kwa watu hawa wa jamii ya Vikonje kuhusu swala la elimu. Moja, ile sekondari utakuja kuweka, yani jiwe lile tofali la kwanza kabisa kwenye msingi utaweka wewe, ili sio ile kusema kwamba ameweka jiwe la msingi alafu hakuwepo. Tunataka uweke jiwe la msingi ukuwepo.
Kwenye msingi kabisa.
Kwenye eneo hili hapa, huu sio mtaa, ni kama kitongoji, lakini una jina maarufu la Mhululu. Sasa sijui kama unaweza kutamka Mhululu.
Hululu.
Ehe, Mhululu oye!
Mimi mwenyewe mwenzio.
Huku hapa tunasubiri master plan tuanzishe shule shikizi. Nimeshafanya mikutano kama mmoja au miwili. Mhululu, mnakumbuka hili swala? Tunalikumbuka, tunasubiri ramani tutengeneze shule ya msingi nyingine huku shikizi.
Jina yangu ninaitwa Eda John Mzabure. Nawashukuru kwa kuja kututembelea pamoja na mkuu wa wilaya. Hii ndio wanaitamka rais wetu kwamba mtoke maofisini mje muongee na wananchi. Tayari mmeshaona kwamba wananchi wa kata ya Mtumba wanaitikia vipi kuhusu habari ya upandaji wa miti. Pili, hiyo fidia ambayo wanaidai ilikuwa ni ya miaka ya nyuma, ndo ilitwaliwa hiyo ardhi ya mji wa serikali kwamba wanakuja kutengeneza barabara. Wananchi walikubali na walisaminishiwa maeneo yao. Baadhi ya wengine wamelima, wengine wameogopa kulima, wanasubiri hiyo fidia waipate.
Hizo fidia tuliahidiwa kuwa zitaletwa kwanza mwezi wa ngapi? Tulianza kuthamini mwezi wa pili mwaka jana, sawa eh? Zoezi hilo liliisha kama mwezi wa nne hivi. Baada ya mwezi wa nne, mwezi wa sita wakaja akatuambia kuwa ina maana tunafanya uhakiki, baadhi ya siku tutakuja kuletewa hela zenu. Lakini ndio ishakuwa kila siku, baadaye baada ya miezi mingapi, mwezi ukija, sijui baada ya miezi miwili.
Jamani, kwaka ameenda.